وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم انفعنا بالقرآن واحشرنا مع القرآن. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, leo ikiwa tunamalizia aya yetu ya Suratul Jum'a, kifungu cha mwisho ambacho kimetaja jumla ya maneno matatu au maneno manne. Wallahu khairur raziqin. Wallah, wao hiyo na neno Allah, khairu raziqin. Hapa ndipo leo tutaweka ukomo wa tafsiri ya sura hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuizungumza lawama kwa watu ambao wanakimbilia misafara ya chakula, mwisho Mwenyezi Mungu akawaambia viumbe hawa, kul ma inda Allah, sema ewe Muhammad, yaliyo kwa Mwenyezi Mungu khairun, ni bora kwenu nyinyi, minallahwi, kuliko pumbao, wa minatijara, na kuliko biashara. Wallahu, na Mwenyezi Mungu khairur raziqina, ndiye mbora wa kuruzuku. Kwa tafsiri nyepesi aliyoizungumza hapa Al-Qurtubi katika Al-Jami' li Ahkami Al-Quran juzuu ya 18 ukurasa wa 120 anasema ay, yani khairu man razaqa, Mwenyezi Mungu ni mbora kwa yule ambaye ni mruzuku zaidi, yani Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuruzuku, wa a'ta, na ni mbora wa kupeana. Faminhu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, fatlubu, itakeni hiyo riziki. Hii ni tafsiri ya Qurtubi kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mbora wa kuruzuku na ni mbora wa kupeana hiyo riziki, basi nyinyi Itakeni hiyo riziki kwake yeye. Wastainu, na mutake msaada. Msaada wa nini? Msaada wa kuipata hiyo riziki. Wastainu, na mutake msaada. Msaada wa nini? Wa kuishi nayo hiyo riziki. Takeni msaada. Msaada wa nini? Wa hiyo riziki isije ikawa itawapoteza pia. Wallahu khairur raziqin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuruzuku. Itakeni hiyo riziki kwake, kisha mutake msaada wa kuipata hiyo riziki, na muipatapo hiyo riziki pia mutake msaada wa kuishi nayo riziki, kama ambavyo Mwenyezi Mungu katika ibada akasema, wastainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa kusubiri na kusali. Hapa ni ibada mbili zimetajwa, subra ambayo ni saumu na sala ambayo twaijua kama tulivyoisali hivi sasa kitambo kidogo. Kwa hivyo wastainu, na mutake msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bitaatihi, huo msaada utakeni kwa kumtii yeye Mwenyezi Mungu. Munapomtii Mwenyezi Mungu ndipo anapowasaidia. Ndiyo kaona katika adhkari tuliyotaja pale kwamba mumtaje Mungu zaidi, tukaonyeshwa Abu Huraira mara 1012, tukaonyeshwa Bwana Mtume mwenyewe kamshika sahaba wake mkono akamwambia, usiache mwisho wa kila sala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika, nisaidie juu ya kukutaja wewe. Kule kumtaja Mwenyezi Mungu pia utake msaada kwa Mwenyezi Mungu, akupe hima, akupe nguvu, akupe uvumilivu, akupe tadhkira, ukumbuko wa kukumbuka kule kumtaja Mwenyezi Mungu. Taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Aini ala dhikri wa shukrika, na kukushukuru. Aona sasa hiyo riski mpaka utake msaada wa kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wangapi walioruzukiwa wala hawaitambui hiyo riski wakatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu? Wangapi? Hakuna hata mmoja kati yetu hapa za kusema mimi sijaruzukiwa. Bora tuwe tutaifahamu riziki ni nini. Tukishaifahamu riziki ni nini, kila mmoja ataona namna alivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa akili yako ukwambia riziki ni tonge tu, basi wewe umefeli katika kuifahamu riziki. Ikiwa wewe ufahamu wako riziki ni pesa tu, basi wewe umepotea katika kuifahamu riziki, hujaifahamu. Lakini ikiwa wewe umeifahamu riziki ni nini, wallahi huwezi kusema kuwa mimi sijaruzukiwa. Huwezi kusema, kwa sababu hakuna hata mmoja alionyimwa riziki. Tena kila mmoja amepewa kwa uzuri. Ni kule kumakinika ukajipeleleza, ni riziki gani niliyopewa mimi? Ukijipeleleza utaipata, kumbe mashallah, kumbe mimi Mungu kaniruzuku. Tena alichoniruzuku mimi wengi hawanacho, wanakitamani na hawajakipata, mimi ninacho. Wata nimshukuru Mwenyezi Mungu anibakishie. Kwa hivyo bitaatihi, kwa kumtii yeye Mwenyezi Mungu, ala naili ma indahu, kwa kukipata kile kilichopo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min khairi, kutokana na khairi ad-dunya, khairi ya kidunia, wal akhira, na khairi ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku waja kwa njia tofauti.
Amewaruzuku waja wakapewa riziki ya chakula kingi, amewaruzuku waja akawapa afya, amewaruzuku waja akawapa amani, amewaruzuku waja akawapa mavazi, amewaruzuku waja akawapa watoto, amewaruzuku waja akawapa mapenzi. Hizi zote ni riziki, lau waja watatambua. Kuna watu wametambua, wameruzukiwa pesa, pesa zile wakaregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzitumia kwa njia zifaazo, kujengea misikiti, kujengea madaris, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kusaidia majirani wenye dhiki, wagonjwa, wakazitumia kwa njia inayofaa. Hawa wametambua riziki hii walioruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waja wamepewa afya, wakatambua kwamba ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaitumia afya ile kumwabudu Mola wao, wakatumia nguvu zile kuwasaidia wanyonge, wakatumia nguvu zile kujisaidia wenyewe. Hawa wamefahamu kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku wao afya. Hii ndiyo riziki yao waliopewa. Kuna waja Allah amewaruzuku elimu, hii ndio riziki yao, wakatambua kwamba hii ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu inayohitaji shukrani, shukrani kubwa. Wakaitumia ilmu ile kuelimisha wenzao, wakaitumia ilmu ile kuwasaidia wenzao kwa ilmu ile, wakawa wanafaidika wao na wenzao wanafaidika. Hawa wameitambua riziki waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu walifahamu kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye alijifunza Qur'ani naye akenda akaifunza. Kwa hivyo wamepewa riziki kama hii, wakaitambua riziki kama hii, wakaifanyia kazi riziki kama hii, na wakajua hatari ya riziki kama hii. Nsipoitoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja niadhibu, kama anavyofahamika kwamba yoyote mwenye kupewa elimu na Mwenyezi Mungu, elimu ile akaamua yeye hataki kuitoa, atapotezea watu au ataifisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamisha kwamba mtu huyu atatiwa hatamu miongoni mwa hatamu za motoni. Riziki, elimu ni riziki, riziki muhimu, riziki kubwa. Wengine wamepewa riziki ya mahaba, akawajaza mapenzi wanadamu wenzake, wakawa ni wenye kumpenda. Kuna watu ukiwaona, kuna wanadamu chungu nzima wanawapenda watu, huwapenda wakiwaona, hupenda kuwasikiliza, hupenda kuishi na wao, hupenda pengine kutembea na wao, yale mapenzi tu kwa kuwa wamewaona. Hii ni riziki wamepewa, ni riziki. Wewe muonapo mtu apenda, usikae wewe ukapiga kiroho chako fundo ukasema mbona jamaa wampenda fulani hivi, jamaa wote wao fulani fulani. Ile ni riziki yake amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi tutambue riziki tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukija katika riziki ambayo pengine ndiyo riziki inayofikiriwa kwa wingi na wanadamu, riziki ya mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akufahamisha, walau basata Allahu rizqa liibadi, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeikundua riziki yake kwa waja wake wote wakawa matajiri, labaghaw fil ardhi, wangefanya uovu katika ardhi. Hawa wanadamu kila mmoja angejawa na kibri, kila mmoja angekuwa hamjali mwenzake, kila mmoja ataka kumuonyesha mwenzake power. Kama ambavyo unaona kila mwenye nafasi kidogo anayesahau kwamba hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu, mimi amenipa nafani ilinde, Mwenyezi Mungu kamnyima mwenzangu nafasi hii, yeye akasahau akajiona yeye ndiye bora, basi akawataka kumuonyesha mwenzake nguvu za mali yake, pengine akampokonya mwenzake ardhi yake, kampokonya mwenzake gari yake, akampokonya mwenzake nyumba yake, na wengine huenda mpaka wakawapokonya watu wake zao. Nini? Ana mali yeye, kasahau nguvu zile alizompa ni Mwenyezi Mungu, afaa atoe shukurani kwake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la baghau fil ardi, watu hawa wangekuwa waovu katika ardhi wakawa na kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walakin, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe yunazzilu biqadar, hiyo riziki huiteremsha kwa kiwango, huiteremsha kwa kiwango, huwatajirisha watu na akawaweka wengine katika umaskini, akawafukarisha watu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani takatifu, ukiisoma Suratul Fajr utayaona haya wakati Allah anaposema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ama yule mwanadamu pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuonja yeye, akamkirimu, akamruzuku, basi huja akajiona na akasema Mwenyezi Mungu amenikirimu mimi. Kumbe ni kuonjwa, kule kupewa mali na kule kuruzukiwa, ukakirimiwa kwa lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonja wewe. Lako kubwa, pengine wewe ni maskini, hali yako ni dhaifu, kila ukimuona fulani ameruzukiwa, huwa ukiwaambia wenzako, walopawa ulimwengu kina fulani bwana, waloruzukiwa kina fulani. Tena uje ukasema waloruzukiwa kina fulani, kana kwamba yeye hakuruzukiwa. Sivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema sivyo. Angalia hii aya alivyosema Mwenyezi Mungu, kisha ukiangalia aya inayofuatia mbele, wa amma idha mabtalahu, ama Mwenyezi Mungu akimuonja tena huyo mwanadamu. Hii ya kwanza ya kuruzukiwa riziki nyingi ya nafasi, Mwenyezi Mungu asema kwamba mwanadamu husema Mwenyezi Mungu amenikirimu. Mwenyezi Mungu asema Mungu akimuonja akamruzuku akamneemesha, husema yeye Mwenyezi Mungu amenikirimu. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa amma idha mabtalahu, na ama pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonjapo huyu mwanadamu, faqadara alayhi rizqa, akampunguzia riziki yake, akaifanya chache riziki yake, akaifanya ndogo riziki yake, kupatikana kwake kwa tabu. Fayaqulu rabbi ahana, huja akasema mwanadamu, Mwenyezi Mungu mimi amenitweza. Yule aliyepata nyingi asema Mwenyezi Mungu amenikirimu.
Yule aliyepunguziwa asema Mwenyezi Mungu mimi ameniteza. Sasa Mwenyezi Mungu awakatishia wote maneno yao, awaambia kalla, si hivyo, komeka. Kalla, si hivyo. Vipi? Sio niliyemruzuku mtu akafikiria ndiye ninayempenda sana, na yule niliyemnyima nikampunguzia akafikiria kuwa mimi simpendi. Si hivyo. Musichukue kipimo hiko nyinyi mukamuona mwenye nafasi karuzukiwa majumba, karuzukiwa pesa, karuzukiwa ardhi, karuzukiwa hiki na kile na kile, mukaona yule ndiye apendwaye na Mungu, na mukamuona mwingine yani agonga mfupa aleunga, tena mukamchukulia huyu ametukiwa na Mwenyezi Mungu. Kalla, si hivyo, si hivyo. Bal la tukrimuna al-yatim. Sasa Mwenyezi Mungu akaingia upande mwingine ambapo ataka kuwaonyesha kuna viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena ni wadhaifu, amewajalia wakawa wao wanyonge, mayatima. Bal la tukrimuna al-yatim, hamujawatukuza mayatima ambao wao riziki yao tayari imekuwa chache kwa kuwa wazazi wao wameondoka. Kwa kuwa nyinyi mwafaa mupeleke sikitiko lenu kwao. Turudi katika aya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema lau angeliikundua riziki kwa waja wake, waja wake hawa wangelifanya uovu katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunazzilu biqadar, huiteremsha kwa kiwango, kila mtu akampa fungu lake. Kwa nini asema biqadar? Kwa sababu yeye ndiye mjuzi, huyu wa kupewa hivi kwa kadiri hii, biqadar ma yasha. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu biibadihi, kwa waja wake, khabirun basir, ni mjuzi tena ni muoni, anayajua yale yanayopaswa kwa waja. Huyu apate nini, huyu akose nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akagawa atakavyo. Kwani hatuoni sisi katika ulimwengu kuna watu Mwenyezi Mungu kawapa akili wajanja kama nini, na ujanja wao wote Mwenyezi Mungu kawafanya mafukara. Na kuna watu kila mkiwaona sema zuka lile, zuzu lile, jinga lile, lakini Mwenyezi Mungu kamsahalishia akatukua mali kayaweka mkononi mwake. Wewe mjanja, wewe mjuzi, wewe msomi, ukaja ukaandikwa kazi, pengine ukawa sekretari wa huyo ambaye pengine mwamuita zuzu, jinga na lenginelo unalomuita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Ni kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa kupeana riziki kwa yule ambaye amjua mwenyewe. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kabla ya kuisoma hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia waja wake fulani kuwa ni waja wenye kumtambua Mola kwa ibada wanazozifanya, mpaka Mwenyezi Mungu akawaruzuku hikma na akili zikawa zina nguvu zaidi. Mmoja katika al-arifina billah, katika waja ambao wamekuwa ni watu wa kuabudu mpaka wakafikia.
Kiwango cha al-arifina, watu ambao wenye kumtambua Mwenyezi Mungu zaidi, aliwahi kuulizwa bima wusifa Allah, kwa nini amesifiwa Mwenyezi Mungu biannahu khairur raziqin, kwa kuwa yeye ni mbora wa kuruzuku. Akajibu huyu bwana, liannahu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu idha kafarahu abduhu, akimkufuru yeye mja wake, huyo mja akimkufuru Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yaqta' rizqahu anhu, hamkatizii riziki yake. Asema ndipo akaitwa khairur raziqin kwa sababu hata mja akimkufuru Mwenyezi Mungu hamkatii riziki yake, humruzuku vile vile. Wangapi wamtukanao Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe awaruzuku? Hakuna siku aliowanyima riziki. Mwenyezi Mungu hutukanwa kila siku wakati anapoambiwa ittakhadha sahiba wa walada, amejiwekea mwanamke, amejiwekea mtoto. Haya ni matusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anawaruzuku kama vile wanavyosema wannasu yasunahu jahra, Mwenyezi Mungu huwasiwa na watu wazi wazi, fayaruzuku, naye akaendelea kuwaruzuku. Ndiyo maana ya khairu raziqin, mbora ya wenye wa kuruzuku. Ili pia wewe uliyenyimwa au wewe uliyeona pengine katika riziki yako ya mali ni ndogo, katika riziki yako ya afya ni hafifu, katika riziki yako pengine ya kupata wenye kukuunga mkono na kukupenda ni kidogo, ili usije ukawa ni mwenye kuwa na sikitiko, usiwe ni mwenye kusikia huzuni, mbona mimi nafanya kazi nguo haikauki maji lakini riziki haiongezeki, mbona mimi nawafuata watu kwa wema lakini sipati wengi wenye kunipenda na kuniunga mkono, likawa limekutia dhiki. Angalia walotangulia, uangalie mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepewa mitihani mikubwa ambayo imewalemea, lakini wakawa wavumilivu. Kwa hivyo ikiwa kwa riziki kuna shida, kuwa mvumilivu. Ikiwa kwa misiba imekuandama, isiwe ni sababu ya wewe kuhuzunika na kutaka kumlaumu Mwenyezi Mungu. Tegemea na uige kwa mitume. Ikiwa ni misiba, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kazika watoto wangapi kabla yako wewe? Amezika wangapi? Wavulana watatu akawazika, akazika wengine wasichana watatu, alobakia hai mpaka mtume akafa ni binti mmoja tu. Hiyo ni misiba iliyomwandama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, tuje tuseme kwamba mtume alikuwa hapendwi? Hatuwezi kusema. Kwa hivyo kalla, si hivyo. Mtume wa Mwenyezi Mungu Ayub, ugonjwa wa miaka na miaka, na watu wake pia wakaenda, kabakia peke yake. Je, hii ilikuwa sasa ni kuwa aachwe katika sikitiko Nabii Allah Ayub? La, alisubiri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipa kwa subira yake. Kwa hivyo haya yote sisi tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine. Wallahu khairu raziqina, Mwenyezi Mungu ni Mbora wa kuruzuku. Asema mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu latifun biibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole kwa waja wake, ana huruma kwa waja wake. Yarzuku man yasha, humruzuku amtakaye. Tayari hapa ashakuonyesha namna anavyoruzuku. Huwezi mwekea lazima, lazima mimi unipe hivi. Yeye yarzuku man yasha, humruzuku anayemtaka. Waliannahu, na kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni latif, min lutfihi, basi kutokana na huruma yake na upole wake Mwenyezi Mungu, bihim, kwa hao waja, birizqihim, kwa kuwaruzuku wao, bihasbi ilmihi, anawaruzuku kulingana na ilmu yake kwa kuwafahamu hao waja. Hivi tulivyo ndivyo anavyotufahamu Mwenyezi Mungu, na hivi tulivyoruzukiwa ndiyo kiwango anachokielewa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kitaongezeka lini ajua mwenyewe, kitaongezeka vipi ajua mwenyewe. Ni wewe kujitahidi, lakini kiwango anachokijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku waja wake anaowataka kwa ilmu yake kulingana na anavyofahamu, bimaslahatihim, kwa lile ambalo ni maslaha kwa hao waja. Sasa hapa pia uelewe ya kuwa hiyo mali aliyokupa amekupa kwa maslahi kwako wewe. Hiyo pesa aliyokupa ni kwa maslahi kwako wewe. Hiyo afya aliyokupa ni kwa maslahi kwako wewe, na huo ufukara aliyokupa ni kwa maslahi kwako wewe. Bimaslahatihim, kulingana na maslahi yao. La bihasbi muradihim, sio kwa malengo yao na watakao wao waja. Mwenyezi Mungu hakuruzuku vile utakavyo wewe. Mwenyezi Mungu hukuruzuku vile atakavyo yeye, kwa kuwa yeye ajua maslahi yako, sio vile utakavyo wewe. Ndipo akasema wama tashaun illa an yashaa Allah rabbul alamin. Yatosha hapo, isipokuwa atake yeye Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Chukua katika ile hadithi inayosema lau watu wa dunia nzima wangekusanyika ili wakunufaishe wewe kwa kitu, hawawezi kukunufaisha kwa kitu isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika kikunufaishe. Kwa hivyo lau waja watasimama wapange kukutajirisha wewe, hawawezi kukutajirisha isipokuwa kwa utajiri aliyoupanga Mwenyezi Mungu kwamba wewe, aliouandika Mwenyezi Mungu kwamba wewe utajirike. Isipokuwa hivyo. Pengine mtu aweza kutia shaka, si kweli bwana, hivi matajiri wa Mombasa wote wakajitolea wakanikusanyia mimi mali wakanianzishia ili niwe tajiri, siwezi kuwa tajiri hivi? Wakanipa majumba, wakanipa viwanja, wakanipa na pesa, siwezi kuwa tajiri? Pengine naweza kusema haiwezekani bwana, hivi wakijitokeza zote siwezi kuwa tajiri mimi? Huwezi kuwa tajiri mpaka Mwenyezi Mungu awe ameandika uwe tajiri, mpaka awe ameandika. Bila hivyo huwezi. Na vile vile walau ijtamau, na lau watu Ala an yadhurruka bishay'in, waje wakudhuru wewe kwa kitu, lam yadhurruka, hawawezi kukudhuru, illa bishay'in, isipokuwa kwa jambo kad katabahu Allah, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia likudhuru. Si Nabiullah Ibrahim alirushwa motoni, ulimdhuru moto? Ulimdhuru au kumdhuru? Mtume si iliringizwa nyumba yake na mashababu wale, kila mmoja na upanga wake. Panga zilimdhuru Mtume? Hazikumdhuru. Na mengi na mengi na mengi ambayo yanaonyesha haliwezi kuwa lolote isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia na vile alivyotaka na kwa kufahamu wewe Mwenyezi Mungu vile ulivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki ni yake, na wala riziki si katika mali peke yake kama tulivyozungumza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wengine wakawa wameruzukiwa nguvu, wengine wakawa wameruzukiwa akili zaidi, wengine wakawa wameruzukiwa mali, wengine wakawa wameruzukiwa macho, wengine wamenyimwa, wengine wakawa wameruzukiwa werevu, na wengine wakaruzukiwa elimu. Na mshairi asema, ili uifahamu riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu, si nguvu za mtu. Asema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, ni juu yako kumcha Mola ikiwa wewe umeghafilika. Baba, mche Mola, mche Mola. Utakuwaje ukimcha Mola? Yatika bil arzaq min haythu la tadri, itakuletea, itakujia, utaipata. Yani Mwenyezi Mungu atakuletea riziki kwa njia ambayo wewe hujui, kwa njia ambayo hujui. Kwa hiyo na imekujia. Ni mara ngapi wewe waamka ukawa huna shauri, huna shauri kabisa, kila ukipiga mahesabu ya zero, kila ukipiga mahesabu ya zero, ukawa huna njia, mshangao umekupiga, mara waona kijisababu kimtokea ambacho hukukipangia wewe, mambo yakatatuka pale pale, ukajiona umekuwa simba na ulikuwa umeng'ea ng'ea siku ile, sijui kutakuwaje. Muda si muda umekuwa simba, hakuna kama wewe. Kisa hiki niliwaelezea sehemu ya Lamu, ndani ya mji wa Lamu, bwana mmoja katika ulimwengu wa Ramadhani ameamka, hakuna shauri siku hiyo, kukavu kukavu, chembeleshwa Swahili mpaka nlala jikoni. Akatoka nyumbani yazunguka zunguka, hajui afanye nini, aanzie wapi amalizie wapi. Yeye atoka kuzunguka zunguka, mara akifika mbele na wageni hao waja nyumbani. Wewe ulikuwa peke yako wafikiri, na pengine na mkeo wafikiria tutafanya nini au tutakunywa maji basi tufungue mwadhini wetu chembele chenye kusema. Mara watembea njiani wakutana na wageni, sasa waja nyumbani. Tutafanyaje? Kabidi apokee wageni mikoba yao awapeleke nyumbani. Anatoka kidogo mimi jamaa, kuna shauri. Asema katika pita pita zangu mara nikakutana na bwana. Bwana ndio wapi? Akamwambia nenda hivi kidogo. Njoo bwana.
Nina mzigo pale pwani nataka kuchukuliwa. Sawa, hana peni huyu bwana na mzigo kuchukuliwa kwa mkokoteni. Tunajua mkokoteni mpaka ukafanyeje? Kakodishwe. Wewe huna peni. Ikabidi ende akate kitambulisho. Ni kwa kuwa yule mwenye mkokoteni ni mtu anamjua, kaenda akachukua mkokoteni, akaja akabeba mizigo, ampa cha futari bwana yule na ziada ya siku nyinginezo. Aingia nyumbani na mifuko mikononi, amkuwa Simba. Yatika bil arzaq, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki min haythu la tadri, kwa namna ambayo hujui. Muhimu kwako wewe mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khairur raziqina, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuruzuku. Kaingia na vyakula, kukapikwa, wageni wakala vizuri, kukawa hakuna unguliko lolote. Manake ikiwa wewe ni mtu wenye ihsani, unajua kukirimu wageni, wakujie wageni na huna chochote, dhiki kiasi gani itakapokushukia? Tusikie dhiki sana. Ikiwa wewe ni mtu wa ikramu na wageni wakukuingilia na huna kitu nyumbani, utakuwa na dhiki kubwa. Sijui watanifikiriaje hao mabwana, wataona mimi sitaki kuwakirimu, watafikiria vipi? Huwa unasikia dhiki. Sio wale wengine ambao wachoyo, ukiingia mgeni akishakupokea ule mkoba akuuliza utarudi lini, humpi nafasi akakaa kwanza, wamuuliza utarudi lini. Tusiwe sampuli hiyo. Haya mambo yapo. Kuna baadhi ya watu wameshukia katika majumba, wakiingia wakianza mazungumzo, mume wangu siku hizi hana kazi. Wamwambia yule mgeni, mume wangu siku hizi hana kazi, wamaanisha nini? Fanya uondoke, usitie dhiki hapo. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoruzuku, yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Kisha asema wa kaifa takhafu alfaqr, vipi wewe mwanadamu utaogopa ufukara? Wallahu raziqa, na Mwenyezi Mungu ndi Allahu raziqu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, na yeye ndiye tajiri, na yeye ndiye mbora wa kuruzuku. Akuregesha kule kule kwamba wewe lako kubwa ni kumcha yeye na kumtegemea. Riziki iko katika dhamana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa takhafu al-faqr wallahu raziq. Akwambia faqad razaqa at-tayra, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku ndege, walhuta, na samaki, fil bahri, bahari. Ndege karuzukiwa, ana nguvu gani? Na samaki baharini karuzukiwa, aliyemruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akuonyesha huyu mshairi na kukufahamisha ya kuwa riziki ya Mwenyezi Mungu ni nyingi sana na iko sehemu nyingi sana. Usije ukasema imeisha riziki ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, bwana hatuna haja tena ya kuishi. La, huyu huyu ndege tumefundishwa sisi katika tawakkul tumuige, na tukaambiwa lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau mungekuwa nyinyi munatawakkal kwa Mwenyezi Mungu haki ya kutawakkal, la razaqakum, angewaruzuku nyinyi Mola kama yarzuku taira, kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu ghimasa, hutoka usubuhi vibembefu vitupu, hawana kitu. Wataruhu bitana, na hurudi jioni wamejaza. Walilima wapi hawa ndege? Wenda kuvua wapi hawa ndege? Hawana shamba ikiwa walilima, wala hawana nyavu wala mishipi ikiwa watakwenda baharini. Watoka usubuhi vibembefu vitupu, Wanatembea wakiwa wametawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadone hapa na pale, ikifika jioni washajaza. Na wewe toka kwa ajili ya Allah ukiwa umemtegemea, ukiitafuta kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea riziki yako. La razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Amalizia mshairi akisema, waman dhanna, na yeyote mwenye kudhania, anna rizqa, ya kuwa riziki, yati biquwwatin, huja kwa nguvu. Ikiwa wadhania riziki hupatikana kwa nguvu, ma akala al-usfuru, hangekula kisiki, kikwerekwete kile, kinangwinangwi, pekwe maliuni, hawangekula hawa kabisa. Ma akala al-usfur maa nasr, hawangekula. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote anawaruzuku. Kisiki anatoka akadonadona akadonadona akajaza kipembefu chake. Kengewa hutoka akanyakua pale na pale. Kipanga akatoka akashika kifaranga, akashika nani, akashika nani, akapata riziki yake. Kila mmoja kwa kiwango chake. Simba akatoka akamshika paa akamla, zibakiazo fisi naye akaja akala riziki yake. Hivi ni kukuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyoruzuku. Haya, pengine fisi ameacha, mara tai naye akaja akala riziki ya Mwenyezi Mungu. Pengine kukabakia mengine chungu naye akaja akala, na makuu mengineo akaja wakala. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akuonyesha si nguvu riziki. Riziki iko kwa Mwenyezi Mungu, haiko katika nguvu ya mtu. Chungu hangekula, kisiki hangekula, ndege wengineo hawangekula, na wanadamu wanyonge pia hawangekula kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo kama haya kwa waja wake. Mmoja katika mashehe asimulia, na katika mashehe ambaye anafahamu mambo ya mashambani, asema alimuona ndege akitua kuruka akitua katika mti fulani. Yaani alikuwa ule mti anajua na ile area anaijua, huruka akaenda akitua mahali fulani. Na si katika wale ndege, si katika ndege ambao wanapenda kutua katika miti ile, yani katika ufahamu wao wa mashambani na kuwajua ndege. Sasa wakachunguza, walipochunguza mpaka wakafika pale juu ya mti. Walipofika juu ya mti, jamaa wakipanda, wakamkuta nyoka ambaye ni kipofu. Kumbe yule ndege enda kuchukua vidudu fulani, akimletea yule nyoka akila. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyokuonyesha urahisi wa kuruzuku kwake. Atumia kiumbe mwingine kuja kumruzuku ili aruzukiwe kiumbe mwingine. Nyoka kipofu akaja akaruzukiwa na Mwenyezi Mungu kupitia ndege. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwati, yule ambaye atadhania kwamba riziki yaja kwa nguvu, basi kisigi na wengineo kina chungu hawangelikula, wala kina vipanga hawangekula, wala hawangepata chochote. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia basi tujue tukiruzukiwa tusisahau kuwapa wenzetu, Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia nyinyi mukakitoa nani kwa ajili ya kuwa ni riziki ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka iwafikie watu fulani, Mwenyezi Mungu huongeza. Wa huwa khairur raziqin, naye ni mbora wa kuruzuku. Wa hadha, na hili alilolizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taakidi, kutilia nguvu. Kutilia nguvu kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia jumlatul ismiya. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta bisighati sharti, sigha ya sharti ya kuonyesha kwamba mukifanya hivi, wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote ambacho mutakitoa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakiletea badali na kukiongeza. Hii ni taakidi ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika aya hii. Kisha akasema tena, kisha taakidi nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu ameleta taakidi ya dhamir wakati aliposema fahuwa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuiongeza ile riziki. Kwa hivyo usiogope ukaona kwamba riziki nikitoa mimi nitafukarika. Hii mada inatufundisha mambo makubwa sana. Kwa hivyo tujue kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiye mbora wa kuruzuku. Taakidi ya nne ambayo iko katika neno hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fahuwa yukhlifuhu, kisha aqaba ala dhalika wa huwa khairur razikin. Taukidi nyingine ya kutilia nguvu ili ufahamu Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kuruzuku, basi amekwambia yeye ndiye mbora wa kuruzuku. Kwa hivyo ikiwa amekwambia yeye ndiye mbora, kuna mbora zaidi ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hakuna mbora wa kutoa nguvu kumpa mja kama kwa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna mbora wa kutoa chakula kama Mwenyezi Mungu mwenyewe kumpa mja wake. Hakuna mbora wa kupeana akili, wa kupeana mali, wa hivi na elimu na nyinginezo kama Mwenyezi Mungu. Wa huwa khairu arraziqin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuruzuku. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa kumfahamu yeye kuwa yeye ni mbora wa kuruzuku, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki riziki yetu, ikiwa iko ardhini aitoe katika ardhi, na ikiwa iko baharini Mwenyezi Mungu aitoe katika bahari tuipate, ikiwa iko mbinguni iko juu basi atuteremshie, ikiwa iko mbali Mwenyezi Mungu tuletee karibu, na ikiwa iko karibu basi Mwenyezi Mungu tusahalishie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Ikiwa kuna swali.